Tulikuwa tunakaa kwake tu kama blaza na tulikuwa tuna mikataba yote ya kazi, alikuwa anatusapoti tu ya, ila sasa nadhani tutakuwa na mikataba ya kazi rasmi, nafanya kazi Wanaman Gang. Yeah.
So umetoka Wanamani au bado uko Wanamani?
Sasa hivi nimerudi tena Wanaman Gang. Ya, kwa sababu wote ni binadamu tunakosea. Blaza kaniweza kunisamehe. Ya, nimerudi Wanaman Gang.
Ilikuwaje?
Yeah.
Yaani kwa nini ilikuwaje mpaka waje mitandaoni kutuandikia kwamba mimi sipo tena Wanamani?
Yeah. Ya, ndo yani kwamba mimi alikuwa fresh brother ananipa hela za chakula, za kula, za kila mwezi nini, ila haziwezi zikakizi mahitaji ya nyumbani kwetu. Ya, ananipa hela kukizi mahitaji yangu mimi, ila kwetu haiwezi ikakizi. So ikanibidi nitoke, imradi tufanye sasa kazi kweli Wanaman. Ya.
Lakini kwa namna ulivyoandika ulionyesha kama unateswa au kuna vitu unavipitia.
Binafsi kwa naomba nimjibie hili swali.
Yeah.
Dogo Sajent ni msanii ambaye alikuwepo kwa, mimi naitwa D Square.
Wewe unaitwa nani kwanza, jitambulishe? Nani kwani?
Mimi ndo meneja yake Sergeant.
Ongeza sauti tukusikie, tumekaa katikati.
Mimi ndo meneja yake Sergeant.
Okay.
Ya, tulikuwepo kwa anko pale. Sisi tunapenda kumuita anko. Tulikuwa kwa anko muda mrefu, lakini changamoto iliyokuwepo pale kwa tunashindwa kazi zetu kutoka kwa wakati. Muda mwingine inabidi si msanii ajipambanie mwenyewe kusaidia familia, umeona? Lakini kuna vitu vinakuwa vinaenda slow. Kwa hiyo sisi wenyewe pamoja na msanii tukaona kwa nini tusijaribu kufanya wenyewe? Yaani kwa nini tusifanye wenyewe? Ndio tukaamua kuandika vile ili turudi tupambane wenyewe binafsi kwa uwezo wetu, sababu tunapokaa pale tunazidi kukaa kimya, tuachie nyimbo toka Mazombi mpaka leo hii. Sasa tuliporudi, bahati nzuri tukakutana na my brother, my brother zetu wakubwa ambao wapo kwenye mziki pia, wakatuweka chini, wakatushauri, tumewasikiliza vizuri, tukaona sio mbaya, ikabidi tumtafute brother.
Yeah.
Brother tukaongea naye, tukamwomba msamaha kila kitu, akasema basi sawa, hamna shida ndugu zangu, tutaleka sawa. Lakini sisi pia tulichokiomba kwa inabidi tufanye kwa njia ya maandishi ili tuwe na imani kuwa tunafanya mziki.
Sawa, Dogo Sajent.
Yeah.
Mwingine anaweza akasema toka nimeachia ngoma yako Mazombi, si ndio?
Yeah.
Ni muda mrefu umepita.
Yeah.
Na hiyo pengine imekupa pressure. Na mwingine anaweza kufananisha akasema Sajent bana, inawezekana amepata hofu baada ya kuona hatua za mwenzake Paten anazopiga, anaachia project zake akiwa kama msanii anajitegemea.
Yeah. Yeah.
Pengine hilo lilikuwa linakutia hofu ndani yako kuona mtu ambaye umeanza naye muziki pamoja, yeye anaachia project kila siku.
Yeah. Ya, kwa kweli iko kitu ndo kilichonifanya hadi mimi niumie, kiniume na nimwambie blaza ukweli, yani kitu ambacho kinanisibu. Yeah.
Hatua za Paten zilikuwa zinakuvuruga kidogo.
Ah, no. Yani kwamba mimi naona nimekaa sana kimya, nimejifungia sana, nisiachii ngoma, mambo haendi kwa wakati. Yeah.
Sawa, na mimi pia na swali kwa meneja. Amesema anaitwa nani brother? Samahani.
Yeah.
D Square.
D Square.
Yeah.
Wakati Chino anamchukua Sergeant kwa mara ya kwanza kabisa, walifanya tour kwenye vyombo vya habari, na moja kwenye chombo cha habari kimoja Chino alizungumza kwamba alishafanya kila kitu kuhusu Sergeant, kuanzia mikataba na nini, na wewe pia ulikuwepo by that time Chino anaongea.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa nini labda mliamua kwenda kuzungumza uongo labda kwa Watanzania afu tena kwenye vyombo vya habari leo hii tena mnarudi mnasema kwamba Dogo hakuwahi kuwa na mkataba wote wa kikazi?
Ni kweli hiyo process ya mikataba ilikuwepo, ila sasa kuna mambo yalikuwa yametokea ikabidi isitishwe kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Unajua kuna mambo ya akaunti, vitu vile vyote kwa ajili ya kuviweka sawa ili tuweze kuingia kwenye mambo ya mikataba. Kwa ile ilichukua ugumu kwenye kuandikishana, mambo yakawa mengi mengi, anko naye ubizi wake, umeona. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimefanya sisi tusiandikishane mkataba.
Okay. Lakini pia D Square, nakumbuka kipindi Sergeant pia anaenda kwa Chino.
Yeah.
Chino alizungumza kwamba kuna akaunti zake kuna watu walikuwa wanazishikilia ambao walidai kiasi fulani ili waweze kuwarudishia akaunti zenu.
Yeah. Ndio.
Ni wakina nani hawa wakati wewe ndio ulikuwa meneja wake Sajenti?
By the way, kabla mimi sija meneja yake, maana mimi nilikuwa ni DJ wake. Msanii alikuwa anasimamiwa na watu wengine, umeona. Sasa yule mtu ambaye alikuwa anamsimamia huyu dogo, ilifika kipindi kuna mambo tu alitokea ambayo sintofahamu, jamaa akataka kuzingua, akanikabidhi mimi akaunti za Sajenti ya TikTok pamoja na Instagram. Ila hizo nyingine digital platform pamoja na YouTube, kuna huyo brother wao ndo alikuwa anazisimamia. Sasa nilichokifanya nilimcheki na nikamuomba kuwa nazihitaji hizo account kwa sababu msanii sasa hivi niko naye mimi. Akaniambia sawa. Sasa ile sawa sisi kupambana kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sina kazi. Kazi yangu mimi ni muziki. Kwa hiyo kwenye kupambana hapo kuna kiasi alikihitaji. Kadri tunavyozidi kupambana ndo mambo na Mwenyezi Mungu alivyokuwa anazidi kutupa sisi heri ya kufanikiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kasaidia, tumetoa ile salio, tumezidi kusogea.
Yeah.
Bro akazidi kuongeza bei, umeona. Dakika mwisho nakuja tena kuambiwa kuna watu wengine wapo katika hilo swala ya nini la akaunti wanasimamia, umeona. Kwa kuna mambo akawa yanaendelea yani kama utapeli fulani. Sasa tukaona nikaongea na anko, nikamwambia anko, wa jamaa mbona wanatuzungusha sana. Anko mwenyewe akasema kwa nini msifungue akaunti mpya, kwa sababu Sajenti ni msanii mzuri, hata akifungua akaunti leo akaunti zinaweza zikakua chapu, umeona. Nikamwambia basi sawa bro, hamna shida. Kweli ndo kile kipindi ambacho ibidi tutoe ile nini ile nyimbo ya mapenzi basi, ndo jamaa alivyozingua ikabidi tusogeze tarehe mbele na tukafungua digital platform mpya na YouTube mpya, kila kitu.
Sawa, mi naomba nirudi kwako Mdogo Sajent.
Yeah.
Tumeona umepitia misukosuko hapa katikati, mara umetoka umerudi, wakati tunamuona Dogo Paten anaendelea kufanya vizuri pia, anapanda kwenye majukwaa ya politics sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Hauoni kama hii misukosuko inaweza ikatoa imani kwa fans wako ama pia ikakuathiri kwenye muziki ambao unaufanya?
Yeah. Labda cha kuambia tu mashabiki zangu wasinichoke, wanaopenda kusikiza mziki mzuri wanisapoti tu miaka yote. Yeah.